Jiji la Butiama. Kwa hiyo nakusihi kuwa makini sana, kwa maana jiji lina watu wa kila aina.
Sawa babu, mimi sema tu ulicho. Mimi nitafuata kile ulichoniambia, sitakuangusha babu yangu.
Endelea na shughuli zako.
Karibu. Inakuwaje familia?
Shwari tu askari wangu.
Oh.
Kazi na kuona uko bie.
Mambo mengine vipi lakini?
Mambo yako fresh askari wangu.
Sema siku hizi ni siku nyingi hatujaweza kukutana.
Ndio hivyo majukumu.
Vipi, umeshaoa?
Ah, wapi?
Tuingie ndani pate chochote kitu.
Babu, mimi natoka mara moja.
Unaelekea wapi?
Naelekea kwa rafiki yangu.
Sawa, ila kuwa makini.
Usiwaze, nawahi kurudi.
Huyu mtoto kashaanza kutembea katika mji ya watu. Huyu.
Poa.
Unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ya nini?
Kwani mtu akikuomba namba yako ya simu inakuwa ni kwa ajili ya nini?
Sikupi.
Ah, basi poa. Haina shida. Tutakutana.
Hatukutani ng'o.
Ah, poa. Tutaona.
Yusto. Yusto. Na mwapeke. Oh, Yusto.
Njoo huku niko.
Oh, Yusto.
Niko huku.
Wa mwanangu, inakuaje hapo mwanangu?
Wa kama kawa mwanetu.
Kama kawa mwanangu, yaje mwanangu. Yaani sielewi niko arasto hapo.
Oh mwanangu. Mimi nimekaa hapa hata sielewi mazingira yanaendaje mwanetu ila
Ah, sema nini uhakika familia?
uhakika familia.
Ah, mwanangu, yani niko hapa sielewi mwanangu inakuaje, yani magetoni sina kila kitu, yani mazingira yale ya ngama nini msosi doro, yani kila kitu hakuna.
Mwanangu hata tu mimi mwenyewe huko nimefanya kisanga nini na mzee. Mzee kanichula nini kanifukuza au kama si hivyo. Ndio hivyo mwanangu, ndio maana niko hapa sina hata pa kudozi nini.
Sema nini uhakika mwanangu? Ah, mwanangu, yani niko hapa sielewi mwanangu, yani hapa akipita mtu mimi mwanangu naruka naye hapa, yani sielewi.
Ndio kama hivyo maisha zetu nini, akipita hapa nini tunaishi naye kibati mwanetu, au sio?
Hakika mwanangu.
Kama kawa. Oh mwanangu, mali ile pale mazingira.
Ah, sema nini mwanangu, hiyo uhakika naishi nayo hiyo.
Haya mwanangu, haina noma, ishi naye yule.
Watu simu, watu simu, watu simu, watu simu.
Wenyewe.
Karibu tukae.
Asante. Habari za hapa kwako, mnaendeleaje?
Salama. Siku hizi umepotea shosti.
Mimi mbona nipo.
Ehe, nipe ubui wa huko utokako.
Ila kweli kipindi nakuja kuna kijana nimekutana naye mtaa wakati hapo.
Ehe, ikawaje?
Maneno.
Vijana huku ndivyo walivyo. Sawa.
Hadi saa hizi huyu mjukuu hajarudi nyumbani na ameniaga kuwa anaenda kwa rafiki yake. Atakuwa labda amepata matatizo huko njiani. Au nikamfuatilia. Na hili jiji la Butiama ninavyolijua, asije kuwa ametekwa. Wao ni kibao. Yaani kama ule mtaa wa Bomani vijana wa pale ulivyoharibika, wasije akawa wamenitekea mjukuu wangu. Kama
Eh, shoga yangu, acha mimi nikuache kwa maana nimekaa muda mrefu. Nadhani babu yupo huko ananitafuta.
Sawa, karibu tena.
Asante, siku nyingine.
Fundisho, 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 fundisho. Wewe inakuaje mwana wetu hapo?
Kama kawa mwanetu.
Kama kawa vipi mazingira nini mifumo?
Uhakika mwanangu, nini mazingira fulani fulani hivi.
Asema nini mwanangu? Akamzigo hapa tuguse guse nini hapa si unaelewa tupoteze kabla nini hapo?
Au sio mwanangu?
Hakika mwanangu.
Ah, nataka
Changa hapo mwanangu si unaelewa?
unataka ngapi ngapi mwanangu, na shilingi ngapi hapo?
Ah, mimi na buku mbili hapo mwana wetu.
Chapu mwanetu eh.
Chapu mwana wetu unalitenga hapo mwanangu.
Ya mwanangu, unataka ngapi hapo?
Nataka tano mwana wetu.
Tano.
Ah, hizo zimetosha mwana wetu.
Wewe mwanangu. Hiyo hiyo mimi nimekula.
Weka hapo pembeni. Au vipi?
Eh.
Hiyo umekula hiyo changa tena.
Uhakika.
Hiyo umeishi nayo hiyo mwana wetu. Hiyo umeishi nayo mwana wetu.
Ah. Ngapi ngapi mwanangu, niambie chapu ngapi hapo?
Ni 10.
10. Oh mwanangu. Oh mwanangu, ngapi hapo babu?
Tatu tatu mwanangu, si unaelewa nini tucheko familia.
Sawa fresh.
Ah, so mwanangu unajua nini mwanangu, stop kwanza. Leo mwanangu ile mwamba anapiga mkono sawa? Mwanangu ile mwamba anapiga mkono mwanangu.
Chache wewe kama vipi anazengua tumsake mtaani mwanetu au sio?
Tumsake mwanangu.
Au dhani kama vipi tuchune mwanangu tumtafute mtaani.
Mapema.
Uhakika mwanetu.
Mwendo.
Yaani huyo jamaa nikimshika kia Mungu nammaliza yani hapo hapo yani.
Ah. Jaja mwenyewe si ndio yule pale mwanangu.
Muda Mdogo wangu naelekea saa hizi. Naingia dukani mara moja nitaenda kuchukua. Sawa, wai lakini.
Nipishe nipite.
Upiti.
Kijana, siku nyingine unapoona tena hii sura usisogelee kabisa. Leo nimekupa fundisho. Ondoka.
Kila siku nakwambia wachana na mambo yako haya ya ugomvi, hutaki kusikia. Sasa ona, unataka nikupoteze kama tulivyowapoteza wazazi wetu.
Usijali mdogo wangu, mimi niko sawa.
Uko sawa na wakati naona kabisa hauko sawa.
Hebu niletee maji ya kunywa humo ndani kwanza.
Sawa kaka.
Mm-hmm. Got people on the beat. Yeah.
Ah, mwanangu Tiger.
Karibu ndani.
Ah, poa poa. Tiger. Juzi nimepita hapa kwako kufanikisha kukuta, ulikuwa umeelekea wapi rafiki yangu?
Ah, Junior, unajua mjini hapa bila kazi huwezi toboa rafiki yangu.
Na ni kweli hapa mjini bila kazi huwezi toboa kabisa. Mambo mengine anaendaje lakini?
Ah, enda fresh.
Ah, ila sasa sema nini mwanangu?
Mm.
Juzi ile siku ambayo nimepita hapa kwako imenikuta kisanga, yaani babu kisanga. Nimepita pale mtaa gani huko? Mtaa wa Bomani pale. Sanga babu kwenye kupita pita. Kibaka huyu hapa. Kanipiga roba. Toa simu, toa simu, nikabisha story. Toa simu, toa simu, story. Nikasema sasa huyu ngoja nimuoneshe. Si unajua mimi askari wako kama kawa, mambo ya dishi dishi dishi.
Eh.
Niko vizuri. Piga mkono, piga mkono. Akakimbia. Ndio pona pona yangu baba. Kwa simu yangu haikufanikisha kwenda. Yaani nashukuru sana. Yaani mtaa Bomani sasa hivi umeharibika vibaya mno. Alafu na vijana kama hawa nitakiwa tuwape fundisho katika mtaa wetu.
Pole sana Junior.
Asante sana Tiger. Mimi ninavyoona nisingekuwa vizuri kwenye haya mambo ya mbona simu ingeondoka.
Ni kweli.
Yaani hapa mwanangu nitakiwa tuwe makini sana katika mtaa wa Bomani pale. Yaani nitakiwa pale kama wewe tena mambo ya ngumi ambayo hayajui hivyo. Nitakiwa pale mwisho kupita saa 11 jioni. Ukizidisha hapo tunakukosa rafiki yangu.